Hello wapendwa wangu, karibuni tena kwenye kipindi chetu cha afya ya uzazi. Ni mimi tena Jeni. Kama ni mara yako ya kwanza, naomba usisahau kabisa kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kulike na ukicomment utakuwa umefanya vyema kabisa na kushirikiana pamoja na mimi katika harakati zile za kuboresha afya ya uzazi. Leo ningependa kuongelea kuhusu mimba za uongo. Kwa lugha ya kitaalamu tunasema false pregnancy au pseudocyesis pregnancy au phantom pregnancy. Mimba hizi hutokea hasa kwa wale wanawake ambao umri umekwenda, anahisi umri umekwenda na hajapata mtoto. Kwa hiyo anapokuwa akihisi hivyo, akili yake inamjenga hivyo, anafika wakati akipitiliza siku zake za kupata hedhi, basi moja kwa moja anajua kwamba amepata ujauzito. Mara nyingi wakina mama kama hawa huwa wanasaidiwa kisaikolojia zaidi. Unapokuwa umepita umri bado hujapata mtoto, unatamani kupata mtoto na mtoto unamkosa, basi inafika wakati unaanza kuweka hisia kwamba oh, labda saizi mimba imeingia, saizi mimba imeingia. Kwa maana hiyo unajijengea mwenyewe akilini kwamba tayari umepata ujauzito na unaweza kabisa hata ukakosa hedhi. Kwa hiyo mama huyu kwa kuwa kiakili anakuwa amejijengea hivyo, basi na zile hormones za uzazi zinakubaliana na ile akili, zinakubaliana na yeye. Mwisho wa siku nakuta tumbo pia linakuwa kubwa, matiti yanajaa, yanatoa maziwa, hata watu wa nje wanaweza wakafikiri kama ni mjamzito. Lakini anapokuja kliniki akipimwa kipimo cha mkojo cha kawaida tu, akikutwa hana mimba, mama huyu mara nyingi huwa hawaamini na watakwenda hospitali nyingine. Na kule akienda kupimwa akikuta hana ujauzito, bado atakuwa hana imani, kwa sababu anaona tumbo lake linakuwa kubwa na anahisi kabisa mtoto anacheza tumboni. Kama nilivyokwisha kusema, matibabu ya watu kama hawa yanahusiana zaidi na mambo ya saikolojia. Masaikolojistii wanahusika sana kwenye swala la kuwasaidia watu kama hawa. Mama huyu pia anaweza akapata dawa za depression, anti-depression, kwa sababu tayari akili yake inakuwa imedili, akili yake inakuwa imeshikilia kwamba yeye ana ujauzito. Kwa maana hiyo, mama kama huyu ataandikiwa pia vipimo vya ultrasound kwa ajili ya kujiridhisha kabisa, kuhakikisha ana shida gani inayompelekea yeye kuhisi kama ni mjamzito. Mara nyingine huwa hutokea uvimbe katika kizazi. Uvimbe ule utakuwa unakuwa mkubwa, uvimbe ule utakuwa unaleta hali zote, dalili zote za ujauzito. Kwa hiyo mama mjamzito, kwa wengine pia wanaweza wakahisi ni wajawazito, kumbe wana tatizo kwenye tumbo la uzazi. Mama ana fibroid, mama ana mayoma, kwa hiyo anaweza akapata dalili zote za ujauzito. Mimba za uongo hutokea, mimba za uongo zipo. Mama anahisi ni mjamzito ili hali anakuwa sio mjamzito. Basi asanteni kwa kunisikiliza, na kama wewe ni mgeni, naomba usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kulike, usisahau kucomment. Asante.